Kabwiga, unatuhumiwa kwa kesi ya ubakaji tarehe 16 mwezi uliopita mwaka huu katika mtaa wa Moscow, nyumba namba 6. Kweli au sio kweli?
Sasa kama wewe ndio ungelikuwa mimi ungesemaje?
Jibu swali, kweli au sio kweli?
Hiyo ngumu hiyo.
Na kuuliza tena, kweli au sio kweli?
Hiyo sio kweli. Hiyo sio kweli. Hiyo sio kweli.
Mwendesha mashtaka, mlalamikaji na mashahidi wapo?
Ndio, wapo.
Mwendesha mashtaka, mlalamikaji na mashahidi wamefika?
Ndio mheshimiwa. Wewe ni dini gani?
Mkristo.
Mkono kulia juu. Sema mimi.
Mimi.
Taja majina yako matatu.
Happiness Simon Molel.
Hapa kuwa.
Na hapa kuwa.
Na hapa kuwa.
Na hapa kuwa.
Nitakachoongea.
Nitakachoongea Ni ukweli mtupu.
ni ukweli mtupu. Ee Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Unaitwa nani?
Naitwa Happiness Simon Molel.
Happiness Simon Molel. Unaweza ukaieleza mahakama tarehe 16 ya mwezi uliopita ulifanya nini?
Ndiyo, ni kweli. Nilikuwa nipo live TikTok. Tulikuwa tupo wengi, tumejiona na wenzangu, kama mnavyojua kawaida vijana nini hatulali. Nikawa naelezea maumivu ya mgongo nilikuwa nayahisi. Mmoja ambao alikuwa amejoin wakati huo tukiwa live akasema, alikuwa anaitwa Kabwiga, akasema kwamba yeye anafanya massage. Basi nikawa nimekubali, tulikuwepo na wengine pale tulipokuwa live, nikamwambia kesho asubuhi nitaenda kwa Kabwiga ili akanifanyie massage. Imefika asubuhi, kama nilivyo promise wenzangu kwamba nikienda kwake nitakuwa nipo live. Nimefika kwake akaniambia nivue nguo, nikavua nguo, akanifunga akaniambia nijifunge taulo, akaanza kunifanyia massage huku nikiwa live. Wakati anaendelea kunifanyia massage, nikasikia ameniingilia.
Ame?
Ameniingilia.
Wapi?
Chumbani kwake.
Okay, endelea.
Action.
Kwa hiyo ulivyomkuta ndani kwake, yeye alikuwa amevua nguo?
Hapana, alikuwa hajavua nguo. Lakini wakati tunaendelea na massage, katikati alivua nguo, nikamuuliza, akasema ndivyo utaratibu ulivyo kwamba lazima avue nguo.
Toba.
Kwa hiyo wote mkawa uchi na wana watu wanatazama mtandaoni?
Ndiyo, wote tulikuwa uchi.
Na wewe ndio uliyetaka watu waone?
Ndiyo, mimi ndo nilitaka watu waone kwa sababu niliwapromise wenzangu kwamba nikifika nitakuwa live.
Kwa hiyo ulivyomkuta ndani kwake, yeye alikuwa amevua nguo?
Hapana, alikuwa hajavua nguo. Lakini wakati tunaendelea na massage, katikati alivua nguo, nikamuuliza, akasema ndivyo utaratibu ulivyo kwamba lazima avue nguo.
Toba.
Kwa hiyo wote mkawa uchi na wana watu wanatazama mtandaoni?
Ndiyo, wote tulikuwa uchi.
Na wewe ndio uliyetaka watu waone?
Ndiyo, mimi ndo nilitaka watu waone kwa sababu niliwapromise wenzangu kwamba nikifika nitakuwa live.
Mtuhumiwa Kabwiga, una swali lolote kwa mlalamikaji?
Ndiyo, nayo.
Muulize.
Sasa hapo hakimu, kwa akili yako wewe unaona ni nani aliyembaka mwingine?
Sasa unaniuliza mimi ndio niliyebakwa? Muulize aliyebakwa.
Binti kubakwa, uliwahi kubakwa kabla ya tarehe unayohitaji?
Hapana, sijawahi kubakwa.
Ulijua kama nini tukio la ubakaji?
Nilijua kitendo cha ubakaji kwa sababu uliniingilia bila ridhaa yangu.
Nini maana ya kuingilia bila ridhaa yako? Kuingilia bila ridhaa yako ni tukio la namna gani?
La kubakaji.
Binti kubakwa, unaweza ukaieleza mahakama nini maana ya kumwingilia mtu?
Sasa ndio swali gani hilo unaliuliza?
Unaniuliza au unanijibu?
Mjibu.
Na wewe Kim, mbona unashadadia sana? Au bwana wako nini?
Wewe koma kwa adabu.
Hapa sio kwenye vigodoro, hapa ni mahakamani. Chunga ulimi wako.
Usinitishe. Kwani umebakwa wewe, umebakwa mimi?
Nitakuweka ndani unajua.
Ah, Kim nawe utaniwi. Eh.
Unitanie kwani mimi bibi yako? Jibu swali.
Kubakwa ni kuingiliwa bila idhini yangu.
Kwa hiyo nataka kuiambia mahakama kwamba kati ya mimi na wewe nani alimbaka mwingine?
Wewe ndio umenibaka mimi.
Ulikuwa kwako nyumbani kwangu?
Mimi hapa ndio kufuata wewe.
Sasa maana kwa tuna uvamizi, wewe ulikuja nyumbani kwangu kwa maana kwamba umeiambia mahakama kabisa vyema kwamba wewe na genge lako mlikaa nyumbani mkaandaa TikTok live kwa ajili ya kualika watu, na mlipofika nyumbani kwangu bado mkawa live kwa ajili ya kualika watu, mkanichezesha video za ngono ili kusudi muone kwa nafasi wengi mahakama, muone kwa nafasi wengi TikTok. Na unavyotaka kuiambia mahakama kwamba wewe na genge lako mlikuja nyumbani kunibaka na kunichezesha video za ngono bila ridhaa yangu.
Nilikuja nyumbani kwa lengo la kufanyiwa massage sana, na ndio maana nikaja kwako na niliamua kuwa live nilipokuja kwako.
Ulipofika nyumbani kwangu ulikuta nimeandika bango kwamba hapa ni ofisi ya massage. Nyumbani kwangu ulikuta ni ofisi ya massage.
Tulivyokuwa live ulisema mwenyewe kwamba
Ulipofika pale nyumbani kwangu ulisoma pale kwenye ubao au mlango wa chumba changu kwamba pale ni ofisi ya massage.
Sasa kwa nini ulikubali kuja kuniita nyumbani kwako kunifanyia massage?
Kwa nini ulikuwa kuingia?
Nilikubali kwa sababu
Nikikwambia kumeza sumu utameza. Kwa maana kwamba unataka kuiambia mahakama kwamba wewe na genge lako ambao mnaandaa video za ngono TikTok na kuadhisha watu video za ngono ili muweze kupata nafasi wengi, na mimi mliniingiza kwenye mfumo. Ndio maana kwamba ulikuja nyumbani kwangu kunibaka.
Wewe ndio ulinibaka mimi kwa sababu uliniingilia bila.
Nani alikuwa kwa mwingine?
Kabwiga, acha kunitisha.
Jibu swali, yaeleze mahakama ni kweli ulikuja tukio la ubakaji ni tukio la namna gani?
Tukio la ubakaji ni kuingiliwa bila ridhaa yangu.
Tulikuwa nyumbani kwako, nyumbani kwangu?
Tulikuwa nyumbani kwako.
Sasa mahakama na sheria inatambua hakika kabisa kwamba tukio la ubakaji ni tukio la uvamizi. Nani alikuwa kwa mwingine? Maana kwamba wewe na genge lako mlitoka huko mkaja nyumbani kunibaka na kunichezea video za ngono bila ridhaa yangu. Ndivyo navyoiambia mahakama.
Kabwiga, acha kunitisha. Una swali lingine?
Sina swali lingine.
Mwendesha mashtaka, mashahidi wamefika?
Ya mashahidi wamefika. Ya shahidi namba 1.
Mwendesha mashtaka, mashahidi wamefika?
Ndiyo mheshimiwa, mashahidi wamefika. Shahidi namba 1.
Tupo hapa.
Wewe dini gani?
Mimi Mkristo.
Ya mwisho. Sema mimi.
Mimi
Ile jina lako matatu.
Brigedia Stopa.
Na hapa hiki ninachoongea hapa
Na hapa hiki nitakachoongea hapa Ni ukweli mtupu.
ni ukweli mtupu. Ni ukweli mtupu.
Ni ukweli mtupu.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Brigedia Stopa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Brigedia Stopa.
Hilo ndo jina lilokuwa kwenye vitambulisho?
Si unajua si vijana.
Vijana nini? Au unataka askari kidogo wa kufanya marekebisho? Okay. Wewe ni nani kwa mlalamikaji?
Mimi ni mke wa mlalamikaji.
Wewe ni mke wa mlalamikaji. Mheshimiwa mtukufu hakimu, kweli huyu ni mke wa mlalamikaji au ni mume wa mlalamikaji?
Hapo ndo nilipozingua. Mimi ni mume wa mlalamikaji. Samahani, unajua vitu vingi.
Hamna kukaa, nyoka vizuri. Unaweza ukaieleza mahakama mnamo tarehe 16 ya mwezi uliopita nini kilitokea kwa mlalamikaji?
Nakumbuka. Yaani nakumbuka sababu nakumbuka siku hiyo nilitoka mimi na yeye. Akasema bwana twenzetu kwa watu wa TikTok. Mimi nika struggle nikaona baridi, hem twende. Lakini sasa paka tunafika mazingira yale pale kweli jamaa si tulimkuta. Tunajua zile kiongozi tumemkuta winji wa huyu hapa.
Sasa mwisho wa siku kilichoendelea mule ndani mimi sijaelewa yani nini kilichoendelea. Lakini kutokana na situation ambayo ilivyo kweli jamaa kabaka.
Sasa unasema aliyobakwa ni mke wako. Je, ulishuhudia kwa macho, ulisikia kwa masikio au watu walikuambia? Eleza mahakama.
Nimeona hivi. Sema mimi nishindwa tu nini cha kufanya. Lakini kweli bwana Manywele kabaka.
Unasema uliona ni live au TikTok?
Kwenye masuala yao ya TikTok mimi nimeona anabaka. Sasa mimi naweza nikaongea uongo mbele ya mahakama?
Simama vizuri. Unaweza ukamtambua mbakaji?
Eh.
Ni nani?
Si yule pale yule.
Mheshimiwa Hakimu. Mheshimiwa Hakimu, nadhani kamtambua mhusika.
Hapa kitendeke.
Shahidi kwako ni je, uliwahi kushuhudia tukio la ubakwaji kabla ya mkeo kubakwa?
Ndio.
Ulishuhudia anayebakwa mara ya kwanza alikuwa ni mkeo au mwingine?
Mke wangu, wewe si ndio ulombaka?
Maana kwamba mkeo ushashuhudia akibakwa mara mbili. Ni nini kinamfanya mkeo abakwe?
Wewe si ndio ulombaka mke wangu kwenye masuala yako ya TikTok wapi?
Uko. Swali langu la msingi ni je, mke wako ameiambia mahakama na umeiambia mahakama kwamba mlikuwa live TikTok siku moja kabla ya tukio la ubakaji na siku ya ubakaji mlikuwa live TikTok, maana kwamba nyie ni madirector, wewe ndo director mkuu, mke wako ndo director mdogo, mnaandaa video kwa ajili ya kuwarushia
Stop.
Nimekwambia kwa maana kwamba wewe na genge lenu, kwa hiyo mnaandaa ishu ubakaji na mimi niingia kwenye mfumo bila ridhaa yangu.
Mheshimiwa Hakimu, hii ni sheria gani ambayo mtu ananiuliza maswali wewe kama nani kwanza?
Jibu maswali.
Yeah. Swali langu la mwisho kwako, unakiri mbele ya mahakama kwamba mkeo alikuja nyumbani kwangu kwa ajili ya kunitega ili aweze kunibaka?
Lakini si ulimbaka?
Nilikwenda kwenu au kwangu?
Jibu swali.
Kwako.
Na wewe ulikuwa wapi? Maana kwamba wewe ndio ulimruhusu mkeo aje kwangu.
Mimi sikumruhusu.
Alikutoroka?
Hakunitoroka.
Unaiambiaje mahakama? Ndio au hapana? Alikutoroka au hakutoroka?
Mheshimiwa Hakimu,
Jibu swali na kuuliza, mkeo alikutoroka au hakukutoroka?
Hakunitoroka.
Maana kwamba alikuwaga ukasema nenda kwa mwanaume mwenye uwezo ili kusudi tukaone vitu. Hautoshi kwa mkeo.
Kwa hiyo ndo kaamua kumbaka mke wangu, sio?
Mkeo alikwambia nisaidie, uliona piga kelele.
Sasa sikiliza. Sikiliza. Yaani mimi uniambii chochote wewe. Yaani mimi uniambii kitu.
Naomba muingie kwenye mada. Natoka nje ya mada.
Unasema sikwambii chochote. Nimeuliza swali lingine la msingi kabisa. Je, mkeo baada ya kufika kwangu ulimuona akipiga kelele? Wewe ulifanya nini wakati nambaka mkeo?
Nilichelewa.
Ulichelewa kufika kileleni au wapi?
Unanitukana?
Na kutukana? Ni nini maana kutukana? Unanijibu swali au unaniuliza?
Mheshimiwa Hakimu, huyu mimi na wasiwasi naye.
Sijakwambia unipanie, sijakwambia unikanie, sijakwambia unitishe. Nimekuuliza maana kwamba ulichelewa wapi? Nimekuuliza kili wakati na mbaka mkeo, wewe ulikuwa unafanya nini na ulifanya nini kwa ajili ya kumsaidia mkeo asibakwe? Kwa sababu ulishuhudia tukio. Swali langu ni je, ni nini ulifanya kwa ajili ya kumsaidia mkeo ili asibakwe?
Sikiliza, afu mimi nakumind kweli yani, afu yani kinoma noma. Wewe huwezi kuniuliza maswali kama hayo.
Kuna shahidi mwingine?
Ndiyo, Mheshimiwa Hakimu.
Okay.
Shahidi namba 2. Dini gani?
Mkristo.
Sema mimi.
Mimi Catherine John Marwa.
Naapa ya kwamba.
Naapa ya kwamba.
Nitasema ukweli.
Nitasema ukweli.
Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Ee Mwenyezi Mungu.
Ee Mwenyezi Mungu.
Nisaidie.
Nisaidie.
Unaitwa nani?
Naitwa Inspector Catherine John Marwa.
Unaweza kuiambia mahakama tukufu ni nini ambacho nakijua kutokana na kesi hii?
Ndiyo. Nikiwa kama inspector ninasema ukweli mbele ya mahakama. Siku moja tukiwa kwenye doria tulipigiwa simu kuna nyumba inateketea na moto. Ni kweli tulipofika pale tukakuta nyumba imeteketea kwa moto na kuna watu wameuliwa ndani.
Kwa hiyo nini kinaendelea?
Tuliamua kuchukua maiti tukazipeleka mochwari, tukaendeleza na uchunguzi, tukabaini kwamba Kabwiga ndo mhusika wa mauaji.
Unaweza ukamtambua mtuhumiwa ndani ya hii mahakama?
Ndiyo.
Ni nani?
Ni yule pale.
Nani?
Yule pale.
Mheshimiwa Hakimu kamtambua mtuhumiwa.
Kabwiga, una swali lolote kwa shahidi?
Ndiyo, Mheshimiwa Mtukufu.
Okay. Uliza.
Inspector Marwa, umeiambia vyema mahakama kwamba wewe ulipigiwa simu na mkataarifa kwamba nyumba inateketea kwa moto. Kweli au sio kweli?
Kweli.
Wewe ni askari wa kikosi cha zimamoto?
Hapana.
Ni kwa nini hukuwapigia jeshi la zimamoto ili kusudi wakazime moto?
Kwa sababu waliopiga simu walisema washazima moto.
Okay. Umeiambia vyema mahakama kwamba mlipofika mlikuta tayari watu wamekufa, baba, mama pamoja na mtoto. Je, mimi nilikuta?
Hapana.
Okay, ni kitu gani kilichokufanya uje hapa kuiambia mahakama kwamba mimi ndo niliyehusika na mauaji?
Sasa hilo swali gani?
Hilo swali gani? Umeiambia vyema mahakama, Inspector, kwamba ulimkuta mtoto wangu, mzazi mwenzangu pamoja na baba mlezi wa mtoto wangu wakiwa wamekufa. Yaani baba amening'inia, mtoto amechinjwa na mama amechinjwa. Ulinikuta nikiua?
Hapana, lakini upelelezi umebaini.
Upelelezi umebaini? Upelelezi ni nini?
Hakuna, lakini upelelezi umebaini ni wewe.
Iambie mahakama, mimi ambaye sijui nini maana ya upelelezi. Upelelezi ni kitu gani?
Swali hilo litakusaidia nini?
Jibu swali.
Kwa nini unataka nikuulize swali litakalo kusaidia wewe? Ninachokizungumza nini maana ya upelelezi?
Upelelezi ni uchunguzi wa kina.
Ni kitu gani kilichokuaminisha wewe kama askari inspector kabisa msomi kwamba Kabwiga alihusika? Ulikuta mkono wangu, ulikuta damu yangu, ulikuta shati yangu. Ni kitu gani ambacho unaweza ukaithibitisha mahakama kwamba ni kweli Kabwiga ndo mhusika?
Kwa sababu ulimtishia John marehemu.
Mheshimiwa Mtukufu Hakimu, sina swali la ziada.
Okay, sawa. Kabwiga, kutokana na ushahidi uliotolewa mahakamani, mahakama imeshindwa kukutia hatiani, hivyo basi inakuachia huru. Kwa upande ambao haujaridhika, unaruhusiwa kukata rufaa ndani ya siku 14. Kabwiga, utaendelea kukaa mahabusu kwa sababu bado una kesi 997. Upande ambao haujaridhika.
Unaruhusiwa kukata rufaa ndani ya siku 14. Kabwiga, bado utaendelea kukaa mahabusu kwa sababu bado una kesi 997 na nyingine hazina dhamana. Afande, chukua hii tia ndani.
Freshi unayo pisi hapa. Mbona unikamataje pisi, unanitaka nini? Wakutana handsome hapa. Tupo wote. Oya, umetisha sana.
Kabwiga, unatuhumiwa kwa kufanya mauaji ya familia nzima, yaani baba, mama na mtoto. Kweli au sio kweli?
Hiyo ngumu hiyo.
Nimekuuliza swali, unatakiwa ujibu jibu moja tu, kweli au sio kweli?
Hiyo hapana. Hiyo hapana.
Wewe hapa tuko koko miogo hapa. Hii ni mahakama, naomba uheshimu. Tumeelewana?
Sasa kuna tofauti gani kati ya hiyo hapana na sio? Haya, sio kweli.
Kuna shahidi yoyote amekuja?
Ndiyo, Mheshimiwa Hakimu.
Okay.
Shahidi namba 1. Wewe ni dini gani?
Mkristo.
Utaapa kama nitakavyokwambia. Sema mimi.
Mimi.
Taja majina yako yote matatu. Sema mimi.
Mimi Happiness Simon Molel.
Naapa kwamba.
Naapa kwamba.
Nitasema kweli.
Nitasema kweli.
Kweli mtupu.
Kweli mtupu.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Unaitwa nani?
Naitwa Happiness Simon Molel.
Wewe nani katika kesi hii?
Mimi ni shahidi.
Unaweza kueleza mahakama ni nini ambacho kilitokea siku hiyo?
Ndiyo. Nakumbuka siku hiyo mchana nilimwona huyu jamaa akizozana na Baba Junior.
Baba Junior? Baba Junior ni nani katika kesi hii?
Baba Junior ni marehemu John.
Okay, endelea.
Huyu jamaa alizozana na Baba Junior akiwa anadai kwamba anataka kuondoka na Junior.
Anataka kuondoka na Junior.
Huyu jamaa alitaka kuondoka na Junior kwa sababu alikuwa akidai kwamba Junior ni mtoto wake.
Aha.
Lakini hapo hapo Mama Junior alitokeza na kusema kwamba alimlipa huyu jamaa pesa ili aweze kumbebesha ujauzito. Kwa alivyomlipa pesa zile walimalizana na huyu jamaa. Lakini aliondoka baadaye na kudai kwamba mtoto anataka na aondoke naye. Mama Junior alisema kwamba mbona tulishamalizana kulipana pesa. Lakini jamaa huyu alikuwa aking'ang'ania kuondoka na mtoto. Ndivyo ilivyokuwa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba huyu jamaa alilipwa na Mama Junior ili kusudi aweze kumpa mimba mke wa mtu?
Ndiyo. Alilipwa na Mama Junior ili aweze kumpa mimba Mama Junior, lakini makubaliano ilikuwa ampe mimba kwa pesa ili mtoto akizaliwa awe mtoto wa marehemu John. Anza kupigana. Wakati wanapigana, jamaa huyu alimzidi marehemu John nguvu, aliondoka na kumwambia subiri utaona.
Mtuhumiwa alimtishia marehemu na kumwambia atamwonyesha.
Ndiyo. Wakati usiku nimelala, nilisikia kelele za wapita njia wakisema moto moto. Ndipo niliamka na kwenda kuangalia. Tulikuta nyumba ya marehemu John ikiwaka moto. Ndipo tulipoingia na kuanza kuzima moto ule.
Endelea.
Wakati tunakazana kuzima moto, ndipo tulipoingia ndani. Tulipoingia ndani tukamkuta marehemu Mama John amechinjwa, tukamkuta pia Junior amechinjwa.
Na pia tulipozidi kuingia ndani tulimkuta marehemu John amenyongwa na kuning'inizwa juu ya feni.
Kwa hiyo baada ya hapo nini kiliendelea?
Baada ya hapo tuliwapigia polisi simu, wakaja wakaingia ndani, wakachukua miili ya marehemu, tukaondoka.
Unaweza ukamtambua mtuhumiwa ndani ya koti hii ni nani?
Ndiyo, naweza kumtambua, ni yule pale.
Nani?
Yule pale.
Mheshimiwa Hakimu, sasa kumtambua mtuhumiwa.
Kabwiga, una swali lolote kwa shahidi?
Ndiyo.
Okay, uliza.
Shahidi, umeiambia vyema mahakama kwamba wewe ndo mtu wa kwanza kuona Mr. John akinipiga, kweli au sio kweli?
Kweli.
Shahidi, umeiambia vyema mahakama kwamba wakati wa mzozo ulimsikia mama mzazi wa mtoto akisema mimi ndo baba halali wa mtoto, kweli au sio kweli?
Kweli.
Umeiambia vyema mahakama kwamba ulipofika ndani ulikuta mzee Mr. John akiwa amening'inia, mtoto wangu akiwa amechinjwa na mzazi mwenzangu akiwa amechinjwa, kweli au sio kweli?
Kweli.
Kama ulivyoiambia mahakama kwamba Mr. John alinipiga ukishuhudia, hauoni kwamba yeye ndio mwenye uwezo wa kuua, sio mimi?
Mwenye uwezo wa kuua ni wewe, kwa sababu marehemu Mr. John tulimkuta amekufa.
Okay. Umeiambia vyema mahakama kwamba ulimkuta mtoto wangu, mzazi mwenzangu wakiwa wamechinjwa, halafu mzee John akiwa amening'inia. Hauoni kwamba Mr. John alimchinja mtoto wangu akamchinja na mzazi mwenzangu baada ya kubaini tu kwamba yule sio mtoto wake wa damu, kisha akajinyonga?
Kama ni kweli ni yeye ameua, imekuwaje na yeye amekufa kama sio wewe ndio muuaji?
Nimekwambia amejinyonga. Sasa kama unaiambia mahakama kwamba mimi ndo muuaji, ulishuhudia kwa macho? Hapana. Ulishuhudia kwa macho?
Hapana.
Umeniambia vyema mahakama kwamba wewe na watu unaowaita wapita njia ndio mlikuwa watu wa kwanza kuona nyumba ikiungua, ndio mlikuwa watu wa kwanza kuingia ndani ya nyumba, ndio mlikuwa watu wa kwanza kumuona mtoto wangu, mzazi mwenzangu pamoja na baba mlezi wa mtoto wangu wakiwa wamekufa. Hauoni kwamba unatoa mashaka hapa mahakamani, kwenye hii mahakama tukufu, kwamba wewe na wale wapita njia wenzako unavyosema ndio mlimuua mtoto wangu, mzazi mwenzangu pamoja na baba mlezi wa mtoto wangu?
He. Ah, bwana mimi msinisumbue. Kwani maswali mwisho mangapi?
Umeulizwa swali, jibu swali.
Kwanza mimi nasikia kuingia period. Hakimu, una pedi hapo unisaidie?
Wewe umeizoea mahakama eh?
Wewe hakimu, wewe malaya nini?
Nini?
Yaani nakwambia kwamba nasikia kuingia period unielewe. Ina maana wewe sio mwanamke, hujui kuingia period ni nini? Kama una pedi ni azime huko.
Wewe. Wewe
Labda mninyonge.
Mahakama inakuhukumu kwenda jela miezi 3 kwa kosa la kuidharau mahakama. Afande, kamata itia ndani.
Kwa kosa gani? Kwa kosa gani? Kuomba pedi ndio nimetukana mahakama. Kwa kosa gani? Kosa gani?
Kabwiga, unashtakiwa kwa kosa la kumtongoza mtoto wa mwenye nyumba na kuto kulipa bili za umeme na maji. Kweli au sio kweli?
Hiyo sio hiyo. Hiyo hapana hiyo.
Ha?
Hiyo hapana hiyo.
Kuna mlalamikaji yeyote?
Ndiyo Mheshimiwa mtukufu hakimu. Mlalamikaji panda kizimbani. Wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Fata maneno nitakayokuambia.
Haina shida.
Utanyosha hivi. Utataja majina yako. Nikisema mimi, utataja majina yako yote matatu, sawa?
Haina shida.
Sema mimi.
Mimi Alex Johnson.
Na hapa ya kwamba.
Na hapa ya kwamba.
Nitasema kweli kweli mtupu.
Nitasema kweli kweli mtupu.
Ee Mwenyezi Mungu.
Ee Mwenyezi Mungu.
Nisaidie.
Nisaidie.
Nisema unaitwa nani?
Naitwa Alex Johnson.
Wewe ni nani kwenye kesi hii?
Kwenye kesi hii mimi ni mlalamikaji kama nilivyotangulia kusema hapo awali, lakini pia ni baba mwenye nyumba wa Kabwiga.
Ndio. Unaweza kuieleza mahakama nini kilitokea?
Yeah. Naweza kuieleza mahakama.
Ieleze.
Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, mimi ni baba mwenye nyumba wa Kabwiga, mpangaji wangu, lakini hapa katikati amekuwa na tabia zisizoeleweka za kutokulipa bili za maji na umeme, lakini isitoshe imefikia stage hadi ya kumtongoza mdogo wangu.
Unaweza kumtambua huyo Kabwiga ndani ya koti?
Yeah, Kabwiga ndio huyo hapa.
Mheshimiwa Hakimu ameweza kumtambua mshtakiwa.
Kabwiga, una swali lolote kwa mlalamikaji?
Ndio.
Muulize.
Mlalamikaji,
No.
Umesema vyema ndani ya mahakama, lakini nataka kujua ndani ya nyumba yako au ndani ya chumba chako mnakaa wangapi?
Sita.
Oh, wow, vizuri. Kati yenu sita, kuna yeyote asiyetumia umeme?
Hapana.
Wote mnatumia?
Ndio.
Kati yenu sita, kuna yeyote asiyetumia maji?
Hapana. Wote tunatumia.
Vyema sana. Unajua kwamba kirefu cha neno ruku ni lipa umeme kadiri unavyotumia?
Ndio.
Oh, vizuri. Sasa mwenye nyumba, kwenye nyumba yako umeme mtu anatakiwa kulipa shilingi ngapi?
Shilingi 10,000.
Oh, vizuri. Umesema vyema. Kama kila mtu analipa shilingi 10,000, mwezi uliopita nyie mlipa umeme shilingi ngapi?
Shilingi 10,000.
Mnakaa wangapi?
Watu sita.
Na mimi nakaa na nani?
Nakaa peke yako.
Natakiwa kulipa umeme shilingi ngapi?
Shilingi 10,000.
Kwa nini mimi mmoja nilipe shilingi 10,000 umeme na nyie watu sita mlipe shilingi 10,000 umeme? Na wakati umekiri mbele ya mahakama tukufu kwamba wote mnatumia umeme.
Chumba ni kimoja tu.
Chumba ndo kinatumia umeme au watu ndo wanatumia umeme? Umeiambia vyema mahakama katika swali langu la msingi la kwanza kwamba katikati yenu kuna yeyote asiyetumia umeme. Umesema watu sita walioko ndani ya chumba chako wote wanatumia umeme. Kama wote sita wanatumia umeme, why mimi mtu mmoja nilipe sawasawa na watu sita? Iambie mahakama, kwa nini mwa watu sita mlipe umeme wa mtu mmoja, alafu mimi mmoja nilipe umeme wa watu sita?
Kabwiga, utaratibu ni kwamba hata wewe ungekuwa unakaa na ndugu yako na mke wako bado mimi ungepata shilingi 10,000.
Umekiri mbele ya mahakama. Unanisikia mtumu, unanisikia mwenye nyumba, unanisikia Father House. Umeiambia vipi mahakama kwamba mtu mmoja, kila mtu anatumia umeme? Sasa kama mko sita, niko peke yangu, kwa nini nilipe umeme wa watu sita na watu sita walipe umeme wa mtu mmoja? Nilikwambia kama hujaleta kesi mahakamani, gawanya hii shilingi 10,000 kwa mtu mmoja mmoja, tujue tuko wangapi. Nilipia shilingi 1,800 ni sawa. Utaki. Kwa nini unataka niwalipie nyie umeme?
Kabla hujaingia kwenye nyumba yangu nilishakwambia utaratibu wa umeme ni shilingi 10,000. Haijalishi unakaa peke yako ama unakaa na wenzako. Utaratibu kwa mwezi umeme ni shilingi 10,000.
Utaratibu kwa mwezi ni shilingi 10,000. Umeme hauuzwi na shangazi yako, Umeme ni mali ya serikali, ina utaratibu wake. Wamesema lipa umeme kadiri unavyotumika. Labda tu niachane na umeme, nikuulize, katikati ya watu wako sita, kuna yeyote asiyeoga?
Wote tunaoga.
Kuna yeyote asiyefua?
Wote tunafua.
Kuna yeyote asiyedeki?
Wote tunadeki.
Kuna yeyote asiyeenda haja kubwa au ndogo?
Wote tunaenda.
Okay. Sasa kwa nini kwenye maji mnataka nilipe sawa na nyie?
Hii nyumba ni ya kwangu au ni ya kwako?
Unaniuliza au unanijibu? Ninapouliza unatakiwa kunijibu kwamba ndio au la. Kwa nini muwe watu sita mtumie maji watu sita alafu alipe maji mtu mmoja?
Ndio.
Maji ni shilingi ngapi kwa chumba?
Shilingi 4,000.
Shilingi 4,000. Na nyinyi mko wangapi?
Tuko sita.
Ukigawanya 4,000 kwa watu sita ni shilingi ngapi ngapi?
Mimi sijasoma sijui shilingi ngapi. Ninachokijua kila chumba kimoja tu.
Kila mtu shilingi 400. Kwa nini nyie mtu mmoja atumie shilingi 400, mimi nitumie shilingi 4,000?
Sasa nikwambie kitu kimoja bana Kabwiga. Tafuta ndugu zako walete na nyie muwe sita ili mlipe shilingi 400. Tutajua mnafanya hivi. Lakini utaratibu wa kulipa maji hapa ni shilingi 4,000.
Sisi si ya nguruwe watu sita kwa chumba kimoja kama wewe. Sisi mtu chumba kimoja mtu mmoja. Nisikilize, labda nikwambie kitu kingine. Umesema vyema kabisa kwamba umeiambia mahakama hapa tukufu kabisa mbele ya mheshimiwa hakimu kwamba namtongoza binti yako mdogo wako. Je, mimi nina undugu na nyie?
Ndio maana tukutaki.
Nimekuuliza, mimi nina undugu na nyie?
Hauna ndugu na sisi, hataki ndugu na wewe.
Okay. Binti mdogo wako ni chini ya miaka 18?
Ushasema ni mdogo wangu, atabaki kuwa mdogo wangu.
Nimekuuliza, mdogo wako ni chini ya miaka 18?
Ana miaka 18.
Ana miaka 18. Maana kwamba ana haki ya kula, kuliwa, kutafuna na katafunwa. Sasa wewe kinachokufanya uone nongwa mimi nikimtongoza mdogo wako ni nini? Unataka kumfahamia?
Wewe una miaka mingapi?
Miaka yangu inakuhusu nini, mlalamikaji?
Wewe una miaka mingapi?
Unaniuliza maswali au unanijibu?
Kabwiga, nakoelekea naanza kuletea masiara mahakama.
Nisikilize kwa makini. Nimekuuliza swali la msingi. Kwa nini unaona wivu nikimtongoza mdogo wako?
Tuna tamaduni zetu, mila ambazo tumetoka nyumbani kwetu, kila kitu kina utaratibu wake.
Oh, wow, yes. Mheshimiwa Mtukufu Hakimu, sina swali lingine kwa mlalamikaji.
Kuna shahidi yote amefika?
Ndiyo, Mheshimiwa Mtukufu Hakimu.
Okay.
Shahidi panda kizimbani.
Kuna shahidi yote amefika?
Ndiyo, Mheshimiwa Mtukufu Hakimu.
Okay.
Shahidi panda kizimbani. Wewe ni dini gani?
Mi dini ya Jumapili tunapiga piga ngoma ile.
Yaani wewe ni Mkristo, si ndio?
Eh, hiyo hiyo tunakemega mapepo hiyo.
Sawa. Shika hii. Utafata maneno nitakayokuambia. Hapa tuko mahakamani, acha masiara. Nyosha hivi.
Mkono gani?
Wa kulia. Utataja majina yako nitakaposema maneno haya nao utafata. Sema mimi.
Mimi.
Unataja majina yako matatu. Ukishasema mimi unataja majina yako matatu.
Ah, sawa sawa.
Sema mimi.
Mimi.
Uko mahakamani. Ukisema mimi unataja majina yako kama mimi fulani bin fulani, sawa?
Ah, sawa. Tuanze tena.
Sema mimi.
Elizabeth.
Elizabeth nani? Malizia majina yako matatu.
Sasa mzazi hapa anahusika vipi?
Uko mahakamani dada.
Aya, sasa tuanze.
Sema mimi.
Mimi Elizabeth Joseph.
Na hapa ya kwamba.
Na hapa haki ya Mungu.
Dada, tuko mahakamani. Tutakuingiza ndani sasa hivi hapa. Tunaanza upya. Sema mimi.
Mimi Elizabeth Joseph.
Na hapa ya kwamba.
Na hapa ya kwamba.
Nitasema kweli mtupu.
Nitasema ukweli mtupu.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Aya, ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Karibu.
Ulisema unaitwa nani?
Nishaambia yule mwingine, kwani kila nakuja hapa nauza majina?
Jibu swali, unaitwa nani?
Ah, isiwe kesi. Naitwa Elizabeth Joseph.
Unamfahamu Kabwiga?
Eh, namfahamu.
Unaweza ukaeleza mahakama namna unavyomfahamu Kabwiga?
Eh, naweza.
Ieleze mahakama.
Kabwiga ni mpangaji wetu yani. Ah, pia Kabwiga ni sex partner wangu. Ni mtu ambaye muda mwingi huwa nipo naye. Hivyo yani.
Kwa hiyo nyinyi ni washirika wa kingono au mna mahusiano?
Sijasema sisi ni wapenzi, ila ni mtu ambaye huwa ni nikwambie, yani ni mtu ambaye tunalala naye, nalala kwake siku moja moja usiku. Unajua tena.
Wewe, we binti wewe. Heshimu mahakama. Unapoulizwa swali, jibu swali.
Ali mkubwa unazingua, acha mambo yako wewe.
Kwa hiyo ina maana yule ni mshirika wako kingono, sio?
Eh, shega tu.
Nimekuuliza swali, ina maana yule una mahusiano naye kingono?
Hivi maza, Kabwiga ni mtu wa naye kwenye mahusiano. Mwangalie sasa hivi muonekano wake. Mtu anashindwa mpaka kulipa bili ya maji na umeme, unaye kwenye mahusiano.
Kabwiga, una swali lolote kwa shahidi?
Ndiyo Mheshimiwa Mtukufu Hakimu.
Uliza.
Eliza, binti mrembo mzuri, kipenzi changu, ni kwa nini hujaiambia mahakama vyema kwamba huyu sio kaka yako kuzaliwa baba mmoja mama mmoja, bali mlikutanishwa na mama yenu, lakini kaka yako amekuwa akikusumbua kwa kutaka kimapenzi, mara pengine hata kutamani kubaka, na ukiingia nyumbani kwenu na kuja kulala kwangu. HP Kabwiga.
Mshikaji wangu, basi mimi na wewe tu, mambo ya bro hapa anafuata nini tena mwanangu?
Baba wako kaiambia vyema mahakama kwamba mimi nimekuwa nikikusumbua kwa kukutongoza, na ni kweli niliwahi kukutongoza.
Sasa mambo ya kutongozana tena mahakamani, kwani ndio kesho tuleta hapa mwanangu? Eh? Au ndo maswali unauliza tena hapa?
Unanijibu Eliza au unaniuliza maswali?
Au unazingua bwana.
Eliza, uko mahakamani na kuuliza tena, ni kwa nini haujaiambia mahakama ukweli kuhusiana kinachoendelea kati yako na kaka yako wa kufikia ambaye amekuwa akikulazimisha mapenzi akitaka kubaka, na wewe ukikimbia nyumbani kwenu kuja kupata tulizo nyumbani kwangu?
Wewe Mungu muongo, si unakuwa hata mambo mengine haya ya kuongelea mimi na wewe tu. Sawa, mambo ya kule mtaani mimi na brother, mimi na wewe tena namseka vipi hapa mwanangu? Unazingua.
Kwa maana kwamba, lakini umeiambia vyema mahakama kwamba wewe ni mshirika wangu kingono, kwa maana kwamba unaithibitisha mahakama kwamba kaka yako kaongopa ndani ya mahakama.
Mimi sina maana hiyo. Sasa wewe unapoelekea utafanya mimi mpaka nionekane hivyo. Yaani utafanya mimi sasa nianze kusema maneno ambayo hayapo. Wewe sasa unaleta mambo sio ya kaka sio wa kufikia vinahusiana nini yani? Yaani hapo vinahusiana nini? Wewe usinichanganye bwana.
Swali kipenzi changu kizuri, ni kwa nini hujaniambia vyema mahakama kwamba kaka yako Mravi mara kadhaa amekuwa akihitaji kubaka na mimi ndo nimekuwa nikusaidia? Kwa nini hujaniambia vyema mahakama?
Hebu heshimuni mahakama basi.
Wewe.
Kaa chini. Oh mama. Mheshimiwa mtukufu hakimu, sina swali lingine.
Kabwiga, kutokana na ushahidi uliotolewa hapa mahakamani, mahakama imeshindwa kukutia hatiani, hivyo imekuachia huru. Hivyo basi, Utakaa ndani mahabusu kwa sababu utaendelea kuwa mahabusu kwa sababu bado una kesi 996 ambazo na nyingine hazina dhamana.
Kabwiga, unashtakiwa kwa kufanya vurugu kwenye kikao cha familia. Ni kweli ama sio kweli?
Hiyo sio, hiyo hapana, hiyo sio kabisa.
Karani, mlalamikaji amefika?
Ndiyo Mheshimiwa mtukufu hakimu, mlalamikaji amefika.
Apande kizimbani.
Mlalamikaji, panda kizimbani. Wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Nyanyua mkono wako juu. Utataja majina yako matatu na utafuatisha maneno nitakayokuambia. Sema mimi. Taja majina yako matatu.
Mimi Emmanuel Peter Simon.
Maneno utakayosema mbele ya koti hii
Maneno utakayosema mbele ya koti hii ni kweli, Ukweli mtupu.
ni kweli, ukweli mtupu. Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Unaweza kuelezea mahakama ni nini kilitokea?
Ndiyo, naweza kuelezea.
Elezea.
Mimi na huyu Kabwiga ni ndugu yangu. Kabla ya baba kufariki alituachia usia kwamba mimi ni ndo nitakayesimamia hiyo mirathi. Sasa Kabwiga yeye ameingilia kati na kutaka hiyo mirathi asimamie yeye, wakati mimi ndo mtu ambaye nimeachiwa hiyo mirathi nisimamie.
Kwa hiyo wewe ndio uliachiwa kama msimamizi mkuu?
Ndiyo. Basi bwana Kabwiga aliposikia hivyo aliinuka na kuanza kunishambulia mimi. Ndipo majirani alipochukua simu na kuwapigia polisi, wakaja kuja kumkamata bwana Kabwiga.
Unaweza kumtambua Kabwiga ni yupi ndani ya mahakama hii?
Ndiyo, ni huyu hapa.
Mheshimiwa mtukufu hakimu ameweza kumtambua Kabwiga.
Kabwiga, una swali lolote kwa mlalamikaji?
Ndiyo Mheshimiwa mtukufu hakimu.
Uliza swali.
Mlalamikaji,
Ndiyo.
Umeieleza mahakama kwamba tulikuwa kwenye kikao cha 40 ya msiba wa baba. Unaweza ukaieleza mahakama ni namna gani baba alifariki?
Ndiyo. Asubuhi nilipoenda kumuona baba nilimkuta ana hali mbaya sana. Kwa hiyo niliamua nichukue mtumbwi nimpeleke hospitali akapate matibabu. Baada ya kufika katikati ya maji ndipo mtumbwi ulipopinduka na babangu akafariki.
Uliona maiti ya baba?
Hapana.
Ulipata uthibitisho kutoka kwa daktari?
Hapana.
Ulipata usajili kutoka RITA?
Hapana.
Nikiiambia mahakama kwamba wewe ndio uliyemuua baba, nitakuwa nasema ukweli?
Hapana.
Vyema, umesema vyema ndani ya mahakama hii tukufu kwamba wosia wa baba ulikuwa unasema endapo baba akifariki, wewe ndio utakayekuwa msimamizi mkuu wa mirathi. Kweli au sio kweli?
Ndiyo.
Sasa kama ni ndio, unawezaje kutuaminisha ndani ya mahakama hii tukufu kwamba baba amefariki na umekiri kwamba haukuona maiti ya baba yangu, kwamba haukupata udhibitisho kutoka kwa daktari, kwamba haukupata cheti cha usajili wa vifo kutoka RITA?
Wakati baba anafariki, wewe si ndio ulikuja ukaweka msiba nyumbani?
Hebu nisikilize, unaweza kuiambia mahakama ni namna gani ulitokea msiba wa baba yetu?
Ndiyo.
Hebu eleza.
Asubuhi nilipoenda kumuona baba nilimkuta ana hali mbaya sana. Kwa hiyo niliamua nichukue mtumbwi nimpeleke hospitali akapate matibabu. Baada ya kufika katikati ya maji ndipo mtumbwi ulipopinduka na babangu akafariki.
Vyema, umesema vyema ndani ya mahakama hii tukufu kwamba wosia wa baba ulikuwa unasema endapo baba akifariki wewe ndio utakayekuwa msimamizi mkuu wa mirathi. Kweli au sio kweli?
Ndiyo.
Sasa kama ni ndio, unawezaje kutuaminisha ndani ya mahakama hii tukufu kwamba baba amefariki na umekiri kwamba haukuona maiti ya baba yangu, kwamba haukupata udhibitisho kutoka kwa daktari, kwamba haukupata cheti cha usajili wa vifo kutoka RITA?
Unafahamu kwamba baba yetu alifariki na ukaja kuweka msiba nyumbani.
Jiandaa kwa ajili ya ndoa na tutakuwa na baki tubaki sherehe kwa siku 7. Why sasa hivi unaiogopea mahakama kwamba ile ilikuwa ni ulikuwa ni msiba wa marehemu baba?
Kabwiga, sema ukweli.
Unaniuliza ama mimi ndo naikuuliza?
Lakini wewe si unajua kilichotokea au unataka tu unicommand mimi hapa?
Kwa makoma najua kwamba wewe ndio uliyemuua baba.
Hapana.
Sasa nini najua? Ninachokijua wewe ndio uliyemteka baba, kwa sababu usiku kabla ya wewe kuondoka na baba tuliweka kikao cha familia, tukasema baba kwa namna anavyoumwa basi tumpeleke hospitalini. Wewe ndio uliokataa kata kata, ukaeleza kwamba kwa hali alionayo baba yetu hataweza kupona, ni lazima atakufa, hivyo karibu fedha. Nikakuuliza why unaona huruma kuharibu fedha aliyoitafuta wewe mwenyewe ukakataa kata kata. Sasa ile roho ya kusema umpeleke hospitalini ulitaka akafanye nini?
Kabwiga, sio kweli unachokisema.
Sasa niulize swali lingine, ni kwa nini ulipoenda kumchukua baba haujatupigia simu ili tushiriki kumpeleka baba hospitalini?
Niliona nitachelewa, kwa hiyo nikaamua bora nifanye mimi.
Mheshimiwa Mtukufu Hakimu, sina swali la ziada. Sina swali la ziada, Mheshimiwa Mtukufu Hakimu.
Karani, kuna shahidi yoyote?
Ndiyo, Mheshimiwa Mtukufu Hakimu.
Apande kizimbani.
Shahidi namba 1. Wewe ni dini gani? Nyosha mkono wako juu. Utataja majina yako matatu, utafuatisha maneno nitakayokuambia. Sema mimi.
Mimi.
Taja majina yako matatu.
Dorcas Simon Molel.
Na hapa hakuwa.
Na hapa ya kuwa.
Maneno utakayosema mbele ya koti
maneno nitakayoyasema mbele ya koti ni ukweli, Ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Unaweza kuielezea mahakama ya kwamba ni nini kilitokea?
Ndiyo.
Elezea mahakama.
Mimi ni Koplo Askari Dorcas Simon Molel, nilikuwa doria, ndipo nilipopigiwa simu na familia ya Bwana Ruangwa, nikapewa taarifa kwamba kuna vurugu imetokea. Ndipo nilipowasili mahali pale na kujua nini kinaendelea. Tulipofika pale tulikuta vurugu nyingi zimeendelea. Baada ya muda kidogo, ndipo tulipochukua hatua ya kumkamata mhalifu huyo aliyeanzisha vurugu na kumpeleka katika kituo cha polisi.
Na mhalifu huyo alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa kwa jina la Kabwiga.
Umeeleza vyema mahakama kwamba ulikuta tukipigana. Je, ulinikuta napigana peke yangu? Kwa nini ulinikamata peke yangu?
Nilikukamata kwa sababu wewe ndio uliyeanzisha vurugu.
Vyema sana. Umeiambia mahakama kwamba ulifika msibani kwa marehemu baba yangu Mr. Rungu. Je, uliona maiti ya baba yangu mzee Rungu?
Hapana.
Ulipata udhibitisho kutoka kwa daktari?
Hapana.
Ulipata udhibitisho kutoka RITA kwamba amesajili hicho kifo?
Hapana.
Wewe ni askari kweli?
Ndiyo.
Kama ni askari unawezaje kuja kuiaminisha mahakama kwamba mtu fulani kafa na hujaona maiti yake, hujaona vielelezo kutoka kwa daktari, hujaona usajili kutoka RITA, halafu unakuja kuidanganya mahakama kwamba umeona maiti? Hauna jibu, ni lazima usiwe na jibu. Natamani kujua baada ya kufanya uchunguzi ulibaini ni kweli mzee wetu kafariki?
Ndiyo.
Oh, wow. Ulibaini kafariki. Ni kitu gani kilichomuua?
Maji.
Alikufa kwa maji. Ulishuhudia?
Tulifanya uchunguzi.
Mlifanya uchunguzi. Nikiambia mahakama kwamba wewe pamoja na ndugu yangu mlishiriki kumteka baba na kumtokomeza sehemu isiyojulikana kwa sababu ya tamaa zenu za mali, nitakuwa naiambia mahakama ukweli?
Hapana.
Kwa nini sio ukweli wakati unathibitisha mbele ya mahakama kwamba baba yangu mzazi amefariki, na wakati haujaona maiti yake, haujapata vielelezo vyote kutoka kwa daktari wala RITA, na wewe ni askari, kweli unatosha kuwa askari?
Ndiyo.
Ni unatosha. Na kuona mashaka mengi sana napohitaji kukuamini kwamba kweli ni askari kopro kabisa uliotumia kodi ya wananchi kusoma kwa ajili ya kupata hiyo nafasi ulionayo sasa hivi. Hebu ieleze mahakama tukufu kwamba ni nani aliyemuua baba yangu mzee Rungu?
Ni maji pekee.
Ni maji. Uliona maiti yake ndani ya maji?
Hapana.
Ulimuona akiwa ndani ya maji?
Ndiyo.
Ulishuhudia kwa maana kwamba wewe ndio uliyeshiriki na ndugu yangu kumpeleka kwa baba, kwa sababu mara kwanza mmeiongopea mahakama kwamba ulipigiwa simu wakati wa msiba, wakati wa 40 ya baba. Kumbe sasa hivi unakuja kuambia mahakama kwamba uliona baba yangu akiwa ndani ya maji. Askari, nikiambia mahakama kwamba umeshiriki katika mauaji, nitakuwa sahihi?
Hapana.
Mheshimiwa Mtukufu Hakimu, sina swali la ziada.
Kutokana na maelezo yaliyotolewa na mlalamikaji pamoja na shahidi, wameshindwa kuithibitishia mahakama kifo cha mzee Luoga. Kwa hiyo mahakama imeona kabisa kwamba Bwana Kabwiga hauna hatia, lakini utaendelea kubaki mahabusu kwa sababu una kesi 995 na zingine hazina mzamana.